Waandishi wote wa michezo wameshindwa kumhoji Wenger, wameshindwa kumhoji Wenger. Sio kwamba hawajamuona, wamemuona, anashuka pale uwanjani, wanamuona. Wanaanzaje? Wachambuzi nzala, waandishi nzala, waache kupata milioni 1 kukimbilia maiki kununua dukani, wanapita mtaani. Waende kwanza shule, waende kozi kwanza. Kwa mara ya kwanza taifa letu limetiwa aibu jana na waandishi wa Tanzania wa michezo. Jana haiwezekani Manara TV peke yake ndio waandishi wake tena dogo ndio ameenda kumhoji Wenger. Wenger amekaa pale peke yake, ameshuka pale. Itakiwa maiki ziende nyingi, maskini ya Mungu. Wenger amefika, maiki hata 50 zingefika pale. Hivi. Unajua zile? Yeah. Lakini leo hii Wenger maskini ya Mungu Ulaya wako kimoja na mwana Wenger anajua kama Dingano hapa na PTV TV moja. Ah, sio kweli bwana. Kwa sababu leo hii mtoto wake anaangalia baba, mbona mmoja na Na maiki moja, atamwambiaje?
Maiki moja.
Lazima amwambie wajue lugha.
Unafuatilia PTVTanzania.
Lakini jambo ambalo limezua gumzo ni kwamba waandishi wa kibongobongo wameshindwa kumhoji Arsene Wenger. Labda meneja Dingano, labda hebu zungumza kuhusu hili.
Waandishi wote wa michezo wameshindwa kumhoji Wenger. Sio kwamba hawajamuona, wamemuona, anashuka pale uwanjani, wanamuona. Wanaanzaje? Wachambuzi nzala, waandishi nzala.
Kwa hiyo Wenger ameogopwa.
Wenger ameonekana bubu TZ. Kila mwandishi anamuogopa Wenger. Sio kwamba walishindwa kwenda kwa Wenger. Ah no. Waandishi wana haki ya kumhoji Wenger. Waandishi na mwandishi huwezi kumsukuma, huwezi kumfukuza popote anapokuja kutaka habari. Na sheria mwandishi ukimpiga kesi. Wewe unanifahamu swala hilo?
Kwa hiyo walimuogopa.
Wamemwona bubu Wenger. Wamemwona kama mtu anapepea hivi. Kumbe binadamu ndio anatakiwa kuongea.
Mimi siwezi lugha, mimi lugha ya lugha bwana.
Sio siwezi lugha, nafsi yenyewe inasema siwezi lugha, unakaa naye mbali, hata ukimuone hivi, unapita hivi, maana usije ukaitwa. Kama hey guys. Ukimwona Wenger anachungulia hivi, maana usije ukaitwa, wapi TV njoo hapo. Kuna hey mama usije kwa mengi hapo. Lakini jana,
kwa hiyo lugha shida.
Waandishi wengi wametuangusha kwa sababu ya lugha. Iko hivyo. Sasa Manara TV wafanyakazi wake wote lugha ndefu, wanajua lugha Kifaransa, Kiingereza, Kigiriki, sijui Kispanyaro, sijui nini. Uweze jua yule nani Wenger jana alikuwa anaongea Kispanyaro. Unajua sometimes ukitaka kuwakataa waandishi. Hawa wanaongea lugha ya Kiingereza sawa. Kispanyaro.
Labda wewe umejifunza
Kipasito nyingi, wote leo kipasito.
Labda waandishi wa habari kutoka Tanzania, labda wewe
waende shule. Waache kupata milioni 1 kukimbilia mic kununua dukani, wanapita mtaani. Waende kwanza shule, waende kozi kwanza. Nenda kozi kwanza. Chukua kozi kwanza, chukua Kiingereza kwanza miezi 6, au sio bana? Chukua Kifaransa miezi 6. Usione kuchelewa. Wewe miaka yako mitatu tu au miwili, baki kozi. Akina Bato sijui mengi ya juzi juzi kwenye media. Jitahidini kukaa kozi. Sawa, Bato mwanangu yule. Sasa Bato amkimbilie Wenger wapi na wapi? Bato kila siku ana watu wake wanaongea kama filimbi hapo na anawawezaga wale. Mimi sijui. Kwa hiyo mimi ninachowashauri kitu kimoja. Uandishi ni kitu muhimu sana kwenye TZ au na habari ni kitu muhimu sana kwa serikali pamoja na Tanzania, pamoja na nchi pia. Kwa hiyo anatakiwa unavyokuwa mwandishi wa habari, jua lugha hata tatu basi. Tatu hivi mbili nne inapendeza. Sio unajua Kigoma tuna Kiingereza peke yake. Unajua Kimwanza tuna Kimbeya na Kibantu kipena jua lugha mzuri. Kwa hiyo mimi ninachowashauri waandishi wa Tanzania haswa kwa upande wa michezo, jitahidini kidogo kuwapeleka shule vijana wenu. Mimi naamini kabisa hao vijana wanafanya kazi kwa weledi, lakini mabosi wapelekeni kozi vijana, sawa bana. Ili wakija kama kina Wenger, kesho atakuja Guardiola hapa, tutamkimbia. Atakuja Mourinho hapa, tutamkimbia. Leo kaja Arsene Wenger tu, waandishi wamemkimbia. Sawa. Akija Guardiola, Kispanialo kile. Wataweza? Akija Mourinho, Kireno, wataweza Kireno? Alafu kina Rarano wataweza wale? Wanaongeongea tu vitu vya ajabu ajabu hapo. Ya Yanga nakwambia wanakimbia kimbia tu ovyo. Huyu refa hajui, huyu refa anajua, huyu nani? Wanalalamika tu kwa wachezaji pamoja na marefa. Lugha wawezi. Sasa Wenger amekuja kimya.
Kwa hiyo ninachowashauri waende kozi au la mabosi wao wapeleke kozi. Hii ni aibu. Haiwezekani media moja ndio imemhoji Wenger jana. Hii ni aibu kwa Tanzania hii.
Eh?
Nimekuambia hivi, haiwezekani media zote za michezo Tanzania mzima media moja ndio imeenda kumhoji Wenger. Si tuko sawa sisi?
Media moja tu.
Ila akicheza Simba hapa na Ndanda, unaona wanatukana kwenye michezo, wanatukana kwenye maiki zao, wanatukana kwenye maredio yao. Akifika Wenger wote wanazama chini ya kiti. Zinabaki maiki tu juu. Hii ni aibu tupu wametufanyia juzi jana.
Lakini nimeona
Kuna mwandishi mmoja pale juzi anauliza swali mpaka rais wa CAF anamkataa. Hajaelewa. Anaambia speak Kiswahili. Hata Kiingereza hajanyoosha. Anaonekana anaongea Kiswahili vile. Sio aibu hii.
Nimeona pale, nimeona waandishi wengi walienda kwa Ahmed Ally baada ya mechi kuisha. Niliona maiki nyingi kweli kweli, lakini kwa Wenger nikaona maiki moja tu.
Sasa Ahmed Ally mwenyewe Kiingereza hajui. Ndio mtu wao huyo anayemfaa. Wewe Wenger ongea Kiingereza. Wenger Kispanialo, Kifaransa, Kiureno, Kinyandurundururu, Kinyandurundururu, Kibrazili.
Online zikakimbia. Yaani tuseme kwamba
kwa mara ya kwanza taifa letu limetiwa aibu jana na waandishi wa Tanzania wa michezo. Jana haiwezekani Manara TV peke yake ndio waandishi wake tena dogo ndio ameenda kumhoji Wenger. Wenger amekaa pale peke yake, ameshuka pale. Itakiwa mic ziende nyingi, maskini ya Mungu. Wenger amefika, mic hata 50 zingefika pale. Hivi. Unajua zile? Yeah. Lakini leo hii Wenger maskini ya Mungu Ulaya wako kimoja na mwana Wenger anajua kama Dingano hapa na PTV TV moja. Ah, sio kweli bwana. Hawaja vipi mzee? Ah, lugha atafanyaje? Atamwambia lugha hamna kitu. Si aibu hiyo? Kwa sababu leo hii mtoto wake anaangalia baba, mbona umemhojiwa
Maiki moja.
Na maiki moja, atamwambiaje? Lazima amwambie wajue lugha. Kwa hiyo huyu ndo amejua lugha, ndio maana amekuja kwangu. Au ndio peleke mic. Wewe na yule dogo Manara TV sio mjinga. Wangeenda wengine wakapeleka mic pale. Angeoji yeye afu angekausha. Haya twendeni sawa. Mbona mkienda kwa Diamond na Harmonize kila mmoja anataka kuongea na kila mmoja ajifaka babake. Mbona Wenger mmemkimbia?
Kwa hiyo watu wanajua kuhoji
Waache uchambuzi wa mchongo, waachane na Simba na Yanga, waende kozi kwanza. Wenger kaja wamemkimbia.
Kwa hiyo nadhani, kwa hiyo watu wengi wanahoji udaku.
Umbea tu. Mambo ya michezo na peji za udaku, sababu peji za udaku. Mambo ya michezo nao wanakimbilia kwenye udaku. Ndio umbea wenyewe unazungumzia hapo. Wametutia aibu kwa mara ya kwanza. Sawa bana. Naibu waziri Mwana FA lisimamia hili swala. Hii ni aibu. Haiwezekani Wenger anakuja na hoja na media moja. Sio kweli ndugu yangu. Sio kweli. Mwana FA naibu waziri wa michezo lifanyie kazi hili.
Waandishi wasome.
Waandishi waende shule. Kuna Simba nini hapa mwezi mmoja tunajua kila kitu. Waende huko. So wanakimbilia wakipata hata michezo huko milioni 1 wanaenda kukimbilia nini sijui, waenda kukimbilia mic, kamera au mtaani. Wanahoji kuku, wakifika kwa kuku kuku jogoo jina wanashindwa ku Sasa jana mimi nimeumia sana nikasema hili taifa linapoteza uweledi wetu, haki ya Mungu sasa ndio unapotea kabisa. Ndio maana Manara akamwambia nendeni shule. Sasa Manara mwenyewe janti. Manara pale alipo lugha anajua lugha zaidi ya 20.
Manara.
Vijana wake wasijue lugha. Yes, atakuwa chizi. Ndio maana hajakurupuka kufungua ile channel. Kawapeleka kozi watoto. Kuna Super League hapa, kuna klabu bingwa hapa, au sio bana? Yule Mediari yule akienda huko ugenini huko, haongei. Waandishi wa kule wote lugha hawajui Kiswahili. Ataongea nini sasa? Umeelewa sijui? Kidogo Yanga wamechukua watoto na akili akili sijui na Kamwe anajua kama kwa Azam TV yule. Azam TV hawachukui maguba guba. Na sijui ilikuwaje nao limchukua kampeleka kule. Ndio maana wamemleta huko. Sawa bana. Kwa hiyo wajifunze lugha kuanzia wasemaji wetu wakuu wa klabu, sawa bana, waasisi wetu wa klabu, mwenyewe sijui wanatakiwa wajue lugha. Itabidi ifike kipindi klabu zetu mbamba tuko nchi za watu. Tunafanyaje sasa? Unaenda na mtu bubu. Kwa hiyo ndo rais wa Yanga kaongea na waandishi kweli? Si aibu hiyo? Sio kweli. Vijana kina Lwata nao ndio wataenda kuongea na wale waandishi wenzao. Kwa hiyo waandishi wa habari mtakuwa mjifunze lugha kama wale wa Manara TV. Na Manara TV si yupo pale? Waende tu pale wakachukue kozi. Kwani kuna ubaya? Hata mimi nikitaka labda, hata mimi nikitaka lugha kwa mfano. Wewe unajua lugha ya Kifaransa PTV, mimi sasa kuonekana kule kuonekana mifala, au sio bana? Nataka nije kwako hata mwezi hivi. Nikija siku tunaongea lugha unanifundisha wewe kama wewe.
Jamani.
Sawa sawa. Kimya kimya hiyo. Maana watu wanafanya mjini hapa.
Jamani waandishi, jamani waandishi, jamani waandishi wote mlimkimbia Arsene Wenger bwana. Arsene Wenger alishuka pale kwa Mkapa, lakini waandishi wakajifanya kama hawamuoni hivi. Za ndani kabisa ina Za ndani kabisa inasemekana kwamba lugha gongana, wanamuogopa Wenger kwamba da, naweza nikaenda pale kumuuliza kitu nikajifanya najua Kiingereza kumbe nikaangu.
Na wewe ukitaka kujua waandishi wa michezo wa mchongo, wewe umeshamuona Wenger ana trend page yote? Umeshamuona wewe Wenger kafika mjini hapa jana, rafiki yangu Tanzania kwa mara ya kwanza. Umeshamuona trend kuna page? Wanashindwa jinsi gani kumuelezea. Umeelewa sijui kwa sababu page mwandishi wenyewe mmoja tu ile mmoja Manara TV, ndio maana Manara akasemaje, nimuone ushuzi wa mtu au sio bana? Anatuma clip ana mmoja Wenger. Asubutu. Hayupo. Ndio maana akasema nitalipua bomu soon. Manara amefanya na interview Wenger. Mtu mbili. Sawa bana. Vijana wake wamefanya na interview. Ndio maana amesema nataka vuguvugu liliishe nije kutoa season number 1, number 2, number 3.
Sawa.
Aibu.
Shukrani sana. Bwana sawa.
Unafuatilia PTVTanzania